Naye hapa na tutakwenda kuzungumza naye kwa kitu ambacho tutakuwa tunakiangalia. Bwana Lugiko, karibu sana katika Shalom Radio.
Asante sana dada Joyce, ninashukuru sana.
Amina. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa.
Amina, amina.
Karibu sana Shalom Radio kuzungumza na msikilizaji wa Umande wa Mbingu kwa siku hii hapa leo, ambapo tukiwa tunaangalia masuala mazima basi ya haki pamoja na wajibu wa watumiaji wa nishati pamoja na maji. Lakini kabla tuendelee, kunawezekana kuna mtu ambao kwa siku leo ndo mara yake ya kwanza anasikia kitu kinaitwa EWURA CCC. Kwa uchache labda umfahamishe inakuwa iko vipi hii?
Asante sana dada Joyce, na ninashukuru sana kwa mara nyingine kwa redio yenu kutukaribisha hapa. Nipende tu kusema ya kwamba EWURA CCC ni taasisi ya umma. EWURA CCC ni baraza la ushauri la watumiaji wa huduma za nishati na maji. Hiki ni chombo cha serikali ambacho kilianzishwa chini ya sheria kifungu namba 30 cha sheria ya udhibiti wa huduma za maji na nishati ya mwaka 2001 katika sura ya 414. Na lengo kubwa la chombo hiki, yani EWURA CCC, ni kulinda na kutetea masilahi ya watu wanaotumia huduma za nishati na maji ambazo muda mchache mbeleni tutaenda kuzungumzia. Kwa hivi kwa ufupi niseme ya kwamba hiki ni chombo cha umma kimeanzishwa kwa ajili ya kulinda na kutetea masilahi ya watumiaji wa huduma za maji na nishati. Na baadaye tutajua mtumiaji ni nani, tutajua hizi huduma kwa ndani. Tunaposema maji tunamaanisha ni maji yapi, lakini pia tutafahamu ya kwamba hizi huduma za nishati ni nishati ipi.
Asante sana kwa ajili ya ufafanuzi basi kuhusiana na EWURA CCC. Na mimi hapa hata msikilizaji ambaye ni kwa mara ya kwanza ampata kusikia kitu.